Selous TV, tupo pamoja.
Na sisi tunashukuru kwanza tumerudi kwenye ligi yetu kama wanavyosema wenyewe. Wao wanasema sisi ligi letu, ligi kuu Tanzania ndo ligi yetu. Na sisi tunamhakikishia Simba kesho tunaenda kumpasua. Sisi tuna hasira, tuna uchungu kwa sababu mafanikio tunayataka, mafanikio si hayatutaki. Kwa hiyo Simba jihadhari, sisi kesho tunampasua. Yaani Simba tunampasua. Na kama ninavyokuambiaga Simba anakufa 3-1 kwenye uwanja wa Mkapa.
Wanasemaje? Iwe isiwe ushindi wa Yanga ni 1-0.
Si hatuwezi kumpasua 1-0, sisi tunampasua 3 kwa sababu tuna machungu. Mimi ninachoshukuru tunaye Fiston Kalala Mayele, umeona, ambaye steka huyo hawezi kuzuiliwa na beki yoyote ya Afrika hii. Huyo mwenyewe Nonga mpata ubeki bora, lakini umeona Fiston Kalala Mayele anachokifanya. Na uwanja ule Fiston Kalala Mayele Simba hawezi kuacha. Na mimi nawaambia kama kuna mwana Simba anajiamini kesho, mimi namweka Mama Nadia Poni, yeye anamweka nani? Kama yupo mshabiki wa Simba, mimi namweka Mama Nadia Poni. Simba akitufunga Mama Nadia mbebe.
Bwana, kikosi chako kuelekea kwenye mchezo kesho.
Hey. Mimi ninachosema kwa kikosi cha kesho cha Yanga Afrika, na ninachowaomba mashabiki wa mkoa wa Ruvuma kesho, kama hawataenda kwenye TV waweke redio tu ya Malawi ili waenjoy, maana watapokuwa wanasikia Tandita Fiston Kalala Mayele Akwaila Morrison Yanga ulendo ole wa Faisali Ajigela Yeni Kibangala Adikson Jobu Yanga kutakata tano Faisali ya Mayele, watakuwa na wenyewe wanafurahi. Kwa hiyo nawaambia Simba kesho wasije uwanjani, tunaenda kuwaua.
Bwana, wanasema kuna mtu anaitwa Putin, Sadio Kanouté pale katikati. Sidhani kama kuna mtu atakatiza.
Wewe mwenyewe unamjua. Tunaasili katikati yupo mtoto wa Sheikh mkuu wa Uganda. Sheikh mkuu wa Uganda yuko pale katikati hapo. Nyenye mnamjua. Aucho, dogo wangu ndo Aucho, baba yake Sheikh mkuu wa Uganda, msikiti wa Uganda. Kwa hiyo Simba mimi nadhani hata mashabiki wa Simba hawatakuja. Na kilichotukata morali sisi mashabiki wa Yanga mechi ya kesho, kwa sababu tu tulifanya vibaya kwenye mechi ya kimataifa. Ndio maana tumekuja na morali yetu so kivile sana. Ila tunamkata huyu na tunamkata Mwarabu. Sisi tunawaambia tu kuwa shirikisho, nakwambia kama leo shirikisho Yanga anaenda nusu finali. Shirikisho Yanga nusu finali. Tunamkata Mwarabu tunaenda makundi, robo finali, nusu finali.
Zidi Al Hilal ya Sudani. Wanasema tunaenda kupoza machungu wapi? Kwa Simba. Kwa hiyo Simba kwa Yanga, yani sema Yanga kwa Simba, yani sisi Simba tumekuwa kibonde kwa Yanga. Kwa hiyo kubwa zaidi, huu ni mpira, lolote linatokea. Siku ya Jumamosi kwa siku ya Jumapili ni kesho, si ndio? Sisi Simba tunasema hivi, lewalo na liwe, Yanga lazima akubali kichapo kwa vyovyote vile, iwe isiwe. Kwanza tumewachoka. Yaani wao wakishamfunga Simba tayari wanaona kazi wamemaliza. Yaani ndio utakapoamini kwamba Yanga Africa kwamba yeye ni underdog kwenye mashindano ya kimataifa. Ndugu mtangazaji, nataka niongee kitu kimoja. Yaani yeye ni mkubwa wa kuzaliwa, lakini sio mkubwa wa mpira. Simba ni mkubwa wa mpira, lakini sio mkubwa wa kuzaliwa. Unaona vitu viwili tofauti hapo. Simba ni mkubwa kimpira, si kwa kuzaliwa. Yanga ni mkubwa si kimpira, ni mkubwa kwa kuzaliwa. Kwa hiyo kikubwa zaidi tunazungumzia kwa siku ya kesho kwamba Simba tunaenda uwanjani kwa hali na mali, tunaenda kupambana kwa vyovyote vile. Yanga kesho atakufa chuma mbili. Mtangazaji, haya nayasema utakuja kuniuliza kwa siku ya kesho, tuseme kesho kutwa. Mechi itapigwa saa 12:30 ninavyosikia, si ni kweli? Kwa hiyo kikubwa zaidi Jumatatu naomba unitafute, Yanga hii mechi anakufa chuma mbili kama amesimama. Mimi sina la zaidi.
Kikosi chako tuambie kuelekea kwenye mchezo kesho.
Asante. Nashukuru sana. Bana, kikosi changu mimi huwaga sinaga shida. Nadhani kikosi kinafahamika. Labda nikujaribu tu nikupangie list tu hapa na pale, ujue kilo list ya Simba iko vipi. Najua kabisa langoni anasimama Aishi Manula kama kawaida, fullback ya kulia Israel Patrick Mwenda, huyu anaitwa Mtoa Roho. Fullback ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior. 4 na 5 Henock Inonga Baka na Faza Onyango. Katikati Putin Sadio Kanouté, mzee wa kazi. Nambari 7 nampeleka Pape Ousmane Sakho, nambari 8 katikati anasimama Moza Mzamiru Yassin, nambari 9 anasimama Jemedari MVP Moses Phiri. Namba 10 tunampeleka kuna mtu anaitwa Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, assistant captain timu ya taifa, ni hatari.
Au sio? Master pass. Nambari 11 tunampeleka Augustine Okrah. Maji tu. Yaani hicho ndio kikosi changu. Yaani hapo Yanga hatoki kwa vyovyote vile. Atake asitake, akubali asikubali. Hiyo ni show show. Mlingoti chuma, bendera chuma kwa siku ya kesho.